Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa robo fainali, ambapo mchezo huu umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, mchezo ambao umechezwa siku ya Ijumaa ya tarehe 5 ya mwezi wa 4 mwaka 2024, ambapo katika mchezo huo tunaona Yanga Sports Club ndani ya dakika 90 walikuwa wagumu na ikapelekea mchezo huo kwenda katika hatua ya matuta na Yanga Sports Club wakaweza kuondoshwa katika hatua ya penati mara baada ya kupiga penati 5 na kupata penati 2, huku Masandawana wao wakipiga penati 4 tu na kupata penati 3, kwa maana kwamba klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns imeweza kuqualify kwenda hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kutolewa kwa Yanga Sports Club kumeweza kuwa gumzo kubwa duniani, kwa sababu ukiangalia katika dakika ya 58 klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kufunga bao. Bao hilo kwa upande mwingine kupitia mwamuzi wa kati raia wa Mauritania, hapa tukienda kumuongelea mwamuzi anaofahamika kwa jina la Dahane Beida, aliweza kulikataa goli hilo, na ukiangalia kwa upande mwingine anadai kwamba mpira haukuvuka mstari, na mara baada ya mpira kutokuvuka mstari, basi kwa upande mwingine mpira ulidunda kwenye sehemu ya mstari. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kupitia mwamuzi huyo akaweza kulikataa goli ambalo Yanga waliweza kulifunga. Sasa kwa upande mwingine tunashuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club mara baada ya kuwasili nchini Tanzania, klabu hiyo imeweza kutuma barua kwa shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, ambapo barua hiyo kwa upande mwingine mara baada ya kuituma CAF wameweza kujibu kuhusiana na kile ambacho Yanga wameweza kulalamika katika barua yao. Ngoja tukujuze ambacho Yanga wameweza kukituma katika barua hiyo kuhusiana na swala la kuomba haki, huku kwa upande mwingine tutakuja kujuza ambacho CAF wameweza kukijibu. Barua ya Yanga inasema hivi. Kwenye barua hiyo ambayo Yanga ameiandika kupitia kwa mkurugenzi wake wa sheria Simoni Patrick, imewalalamikia marefa kushindwa kutumia teknolojia ya VAR kupata ufumbuzi. Hivyo wanaamini na kulalamika kupitia sheria namba 16 kwamba kuna viashiria vya upangaji wa matokeo, ikiwemo pia kitendo cha refa wakati kushindwa kwenda kwenye VAR kuangalia utata wa goli hilo, licha ya kwamba aliweza kwenda kwenye VAR kuhakiki faulu ambayo ilichezwa na mchezaji Joyce Lomalisa Mutambala. Kwenye barua hiyo pia, pamoja na mambo mengine, Yanga wameiomba CAF ichunguze tukio hilo kwa undani kwa kutumia ushahidi wa rekodi za VAR na footage za mechi ili kubaini endapo kuna viashiria vya upendeleo kwa Mamelodi vimefanyika, na ikijiridhisha kuna upendeleo ichukue hatua kwa kila aliyehusika, iweke hatua madhubuti za kudhibiti tukio kama hilo kuto kujirudia kwenye mechi zijazo, na pia ichukue maamuzi mengine ambayo CAF itaona yanafaa chini ya sheria za mpira za CAF namba 16 kifungu namba 3. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka Yanga wameweza kutuma barua hiyo ikiwa na ujumbe huo kwamba Yanga wamekemea vikali kile kitendo ambacho mwamuzi alishindwa kwenda kwenye VAR kwenda kujiridhisha, je, ni goli ama mpira umegonga kwenye mstari. Kwa hiyo tunaona Yanga mara baada ya kuandika barua hii sasa kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kutoa majibu. CAF wanasemaje? Kupitia wanasema hivi kwamba hii ni correct decision, yani kwamba mwamuzi alifanya maamuzi sahihi. Wakaandika hivi: the VAR team in the Mamelodi Sundowns with Yanga game made the right decision. This ball didn't cross the line, wakimaanisha kwamba waamuzi ambao walikuwa katika chumba na walisimamia mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns wamefanya maamuzi sahihi kwa sababu mpira haukuvuka ile touch line ya mstari wa katikati. Kwa hiyo kwa upande mwingine ungevuka line ungekuwa goli, lakini mpira haukuvuka goli. Wakaendelea kusema hivi: Young Africans Chief and the Pirates must learn to accept defeat in good spirit and stop using one angle to make decision. Hapa akimaanisha kwamba chief wa Young Africa ambaye ni Engineer Said sambamba Na kiongozi wa Orlando Pirates ambao walilalamika wamesema kwamba inabidi wakubali kwamba kuna kufungwa na pia wakubali vizuri tu na pia waache kulalamika kwa sababu kitu ambacho kimeweza kutolewa na referee kilikuwa ni sahihi. Wakaandika hivi, Tanzania League has no VAR so this behavior wasn't expected, wakisema kwamba Tanzania Ligi hakuna VAR, kwa hiyo tabia kama hii isingetakiwa kuonekana kwa sababu Yanga hawajui nini maana ya VAR, kwa sababu katika ligi ya Tanzania hakuna VAR. Kwa hiyo ndio majibu ambayo yametolewa CAF kwamba uamuzi ambao ulifanywa ulikuwa ni sahihi kwa sababu wamejiridhisha ule mpira haukuweza kuvuka mstari wa goli. Kwa hiyo ndio majibu ambayo CAF wameweza kuyatoa.